Naam, ni kikosi cha Simba Sports Club ambapo mtangazaji hodari wa michezo na mtangazaji hodari huyu ni mwanahabari ambaye of course alikuwa anafanya kazi ya uandishi wa habari katika kituo kile cha Azam TV na this time around ipo na kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa kama mwanahabari ripota na mwandishi wa habari ndani ya kikosi hichi katika kitengo kile cha habari na mawasiliano. Bosi wake si mwingine ni Ahmed Abdalla. Hapana shaka anafanya kazi ambayo imemleta hapa kwa kuwahoji mashabiki juu ya vitu ambavyo vinaendelea katika of course klabu ya Simba, lakini pia kwa matokeo mazuri ambayo ameyapata leo dhidi ya Ken Gold, basi ni mwendelezo mzuri. Simba Sports Club ina point 31. So far ni mdogo mdogo kuelekea katika mbio za ubingwa. Ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwelikweli, moja kati ya timu ambayo of course ni performance yao ni ya juu kwelikweli, na hivi ambavyo tunazungumza ya kwamba tunazungumzia Simba ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wana intensity, wana fighting spirit na wanachokifanya ndani ya uwanja so far hakuna mtu ambaye haoni. Tukizungumzia pia juu ya uwezo wa wachezaji ambao wako nao Simba Sports Club, basi ni tunazungumzia juu ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, na hichi kitu ambacho kinaonekana ni mwendelezo wa yale of course maandalizi mazuri ambayo ameyafanya kabla ya msimu kuanza, kwa maana kwenye pre-season, lakini pia ni kutokana na usajili mzuri ambao umefanyika na Mohamed Dewji akiwa mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kubwa kwelikweli kuhakikisha Simba inakuwa ni timu bora, Simba inakuwa ni timu ambayo ni competitive na kwa target ya wachezaji ambao wamewasajili of course inaanza kuwalipa, ingawa kuna baadhi ya wachezaji ambao kimsingi ni tia maji tia maji kwelikweli. Mchezaji kama Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua ni wachezaji ambao of course si wachezaji wa daraja la kuchezea Simba to be honest, na huo ni uhalisia ambao huwezi kupingika no matter what, lakini wachezaji wa kawaida ambao wanaonyesha uwezo wao ni mdogo sana kuweza kuichezea klabu ya Simba. Simba ni timu yenye of course vision kubwa, ni timu ambayo inahitaji watu ambao wako very strong, watu ambao sio wavivu ili kuweza kukichapa pale na hicho.